Kwa mnaondoka na alama tatu. Mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Nini shida?
This is football. Huu ndo mpira na hii ndo dabi. Tumecheza vizuri first half, tumepata goli mbili. Second half wenzetu wamesawazisha. This is football. Kila shabiki anapokuja mpirani anaamini kwamba timu yake itapata matokeo. Kimsingi tuna imani na timu yetu imecheza vizuri, lakini otherwise siku zote tunaamini kuna jitihada, kuna kudra. Wachezaji wamepambana kwenye jitihada, lakini kudra amekwenda kuamua. Otherwise tunakubali matokeo, tunarudi nyumbani.
Mlitamba sana Kisugu, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo mara baada ya kumfunga kule Zanzibar. Mkatamba sana hapa na kwenda kufa. Mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Mnyama amefeli wapi sasa?
Yes, tulitamba, tuliamini kwamba timu yetu ina ubora na tuliamini kwamba timu yetu tutakuja kucheza vizuri, tutapata matokeo. Otherwise hata hivyo timu imecheza vizuri. Ngware nimesema siku zote kuna jitihada na kuna kudra. Jitihada wachezaji wamefanya kwa sababu naamini kwamba hawa ni binadamu. Otherwise juzi tu tumetoka kucheza dabi na Yanga, tumewafunga Muungano, tumerejea huku, hawa nao binadamu. Spirit yao ilikuwa nzuri ya kupambana, first half wamefanya vizuri, second half wenzetu wamechukua game, wamerudisha. Tunaamini kwenye matokeo, tunarudi kwenda kujipanga ili kuhakikisha kwamba tunapambana kwenye ligi ya NBC.
Kisugu, mlianza vizuri sana kwa kushinda goli mbili. Ile comeback kuna namna imeonyesha kwamba kuna makosa mliyafanya mpaka mtani kutokea nyuma.
Ili uweze kufungwa maana lazima upate makosa. Ili uweze kushinda mwenzako lazima afanye makosa. Na haya ina mambo kwenye football, mambo yanajirudia, sio mara ya kwanza. Sisi tuliwahi kucheza na Yanga first half, Yanga alitufunga goli 3 bila 2013. Second half tunachukua game. Tena angalia kipindi kile unazungumzia kina Saidi Hamisi Ndemla, kwenda kuzungumzia kina Jonas Gerald Mkude Nungunungu, unakwenda kuwazungumzia kina Garasi. This is football. Wao sisi tuchomoa goli 3 na wamepata bahati, lakini mimi naamini kwamba kila mwandishi ameona ubora wa timu, vijana wamepambana. Otherwise ndio matokeo ya mpira.
Gepu la alama linazidi kuwa kubwa Kisugu. Ubingwa unaoona katika hizi mechi zilizo.
Hii ni ligi, ni ligi marathon. Ili apatikane kwa bingwa, maana kwamba ligi lazima ifanyeje, ishe na mmoja aweze kuwa na point nyingi kuliko mwenzake. Kwa hiyo tunaamini inaelekea zaidi ya mechi 8. Sisi kama Simba tutaendelea kwenye pati yetu kucheza vizuri, tutaendelea kuisupport team ili kuhakikisha kwamba mechi zilizobaki tunaweza kufanya vizuri. Otherwise kwa football chochote inaweza kutokea.
Kila siku Clatous Chota Chama anaendelea kuwa bora. Tumzungumzie kidogo Chama Kisugu.
Ya, mimi naamini moja katika wachezaji ambao wana talent kubwa kwenye football ni Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka. Moja katika vitu amefanya kwenye pitch, kila mmoja anaburudika kuona namna ambavyo anapata burudani kwenye football. Watu wa Simba wanaburudika na watu wa Dar es Salaam Africans wanafanyaje? Wanaburudika. Yule ndio Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka. Mashabiki wa Simba wanaendelea kumwamini, tutaendelea kumsupport. Tunaamini tuna wachezaji wazuri, tunaamini kwamba tuna technical bench nzuri, management yetu inazidi kupambana. Tunawaambia wasikate tamaa. Waswahili siku zote wanasema mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari nyingine.
Elie Mpanzu aliyesemwa hana furaha Simba, kila siku anarejea. Mdogo wako Hansi ana hali gani? Na wewe unazungumzia vipi football?
Ni swali ambalo yeye mngemuuliza ndo anaweza kwenda kujibu. Mimi siwezi kujibu. Lakini Waswahili wanasema mtu mnafiki huajifichi. Alama zake zinakuwa ngapi? Tatu. Moja akisema uaminiki. Mimi naamini waandishi wa habari, Hansi ni jamaa yenu, mmekaa naye darasani, mmesoma naye wote. Nendeni mkamuulize swali na imani kwamba atakwenda kujibu vizuri. Lakini sisi tunajua ubora wa Elie Mpanzu, moja ni wachezaji wazuri, ni mchezaji wa Simba, tuendelea kumsupport, otherwise tafanya vizuri.
Hali ya wachambuzi ambao wanasema hivi sasa Simba amepungua ubora dhidi ya Young Africans, hawaamini katika hizi mechi mbili. Pengine ni football wanaoizungumza ama namna ambavyo wenyewe wameamua kuibagaza football.
Wanaezungumzia vibaya Simba sio wachambuzi bali wasimulizi wa mechi. Kuna tofauti kati ya wachambuzi na wasimulizi wa mechi. Wachambuzi wanajua ubora wa Simba Sports. Kilichotokea wanajua ni moja ya mistake kwenye nini? Kwenye football. Lakini ukifanya makosa maana yake haiondoi nini? Haiondoi ubora wako. Mimi naamini Simba bado bora, tutaendelea kuwa support kama mashabiki.
Nani wa kumzuia Young Africans Kisugu kama mnyama ameshindwa?
Nitatoa jibu baada ya ligi kwisha. Nitakwambia nani anaweza kumzuia.
Unamuona mnyama akishindana na Young Africans kwenye ubingwa?
Yes. Tunaona kikubwa subira, tunaamini mwisho wa siku kila mmoja atajua.
Performance ya waamuzi kutoka Morocco Kisugu.
Mmeona? Hataki kuzungumza, mmeona? Baada ya kudaka mpira amedakwa miguu ya mchezaji, mmeona? Lakini hataki kuzungumza. Yako mambo ya msingi Ngwale, zungumzeni waandishi. Leo Dar es Salaam Young Africans wamevuka uwanja zaidi ya mita 35, wamekaa kwenye nyumba ya Mzee Bakari. Hili jambo tunahitaji kuzungumza kwa marefu kwa mapana. Wachezaji wa Simba usalama wao ukoje? Watu kama wanaondoka kwenye eneo la football wanakwenda kukaa kwenye nyumba ya mtu binafsi, kitu gani kinafanyika? Je, kikifanyika nani anaona? Nani analinda usalama wa wachezaji wa Simba endapo Yanga wakiamua kuja kufanya madhara?